Mathayo sura ile ya 4.
Ongeza sauti tafadhali.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 16.
6. Naomba tuende taratibu kwa sababu nataka nifafanue, kisha hapa naingia kwenye maombezi.
Tasoma. Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya.
Huyu ni Yesu. Hapa tunazungumza habari za Yesu. Wangapi? Yesu aliposikia habari ya Yohana amekufa, anamaanisha Yohana yupi? Yohana Mbatizaji. Alipochinjwa, ilibidi atoke akaifanye kazi na kutimiliza maneno yote ya kiunabii ambayo yalitabiriwa kwa ajili yake. Ni maneno gani ya kiunabii ambayo yalitabiriwa kuhusu Yesu ambayo kwetu yanadhibitika hata hivi leo? Hebu tusome.
Mstari wa 13. Akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani mipakani mwa Zabuloni na Naftali,
Okay, ndio soma.
ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordan, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwangaza mkuu.
Stop kwanza. Unasikia point? Watu waliokaa katika, sema watu waliokaa katika giza.
Watu waliokaa katika giza.
Sema watu waliokaa katika giza
Watu waliokaa katika giza
wameona mwangaza Hii ilikuwa ni utabiri wa kale na manabii kwa habari ya kuja kwa Kristo, kwamba Yesu Kristo atakapokuja duniani atashughulika na mambo kadha wa kadha.
mkuu. Amen.
Leo nitazungumzia mambo machache ambayo kwa hayo leo Bwana atafanya kazi. Amina. Lakini kila wakati unapokuja hapa unaona kuna umuhimu wa kuwepo nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo kila unapokuja hapa kuna mambo Bwana anaelekeza na anafanya kazi kwa mapana. Amina. Kati ya mambo ambayo Yesu alikuja kuyafanya ni kuangazia mwangaza walio gizani. Kwa hiyo watu waliokaa katika giza wanauona mwanga mkuu siku ya leo. Inamaanisha nini? Giza ni nini? Lazima niweze kuleta tafasiri kwako juu ya giza na juu ya mwangaza. Giza, watu waliokaa katika giza ni watu gani hawa? Inawezekana wao huko waliokaa katika giza ni watu wanaotembea kwenye dhambi. Dhambi ni giza. Sawa? Ulevi ni giza. Uzinzi ni giza. Wizi ni giza. Ulevi, kuvuta bangi, ugoro, kama unavuta ugoro kidogo, unakula ugoro kidogo, ni giza, kwa sababu inakusababisha kilevi chochote unachokula kwako ni giza. Asili, kwa nini nasema ni giza? Kwa sababu asili ya hayo ni shetani. Sasa shetani ni mfalme wa giza, Yesu ni mfalme wa nuru. Kwa hiyo ukiona tabia yoyote mbaya au chafu ina operate au inaishi kwenye maisha yako, ujue unaishi maisha ya giza. Sawa? Ujinga, unapokuwa unasoma shule auelewi, uko gizani, ni giza. Sawa? Unapofanya kazi haufanikiwi, ni giza, uko gizani. Sawa? Ni mtu unachokifanya kinafilisika badala ya kwenda mbele, uko gizani, ni giza. Sawa? Uko gizani. Una plani, unapanga mipango mingi haifanikiwi, uko gizani. Yaani mtu akikuuliza nipe malengo yako ya miaka 10 ijayo, una. Sasa una. Nikikwambia nipe malengo yako ya mwaka, una. Sasa kwa mwaka huu unategemea nifanye hiki, kumbe mwaka una miezi 12. Kama unategemea mwaka huu ufanikiwe, lazima uwe na malengo ya kila mwezi, si ndio? Lazima uwe na malengo ya kila miezi mitatu.
Lazima uwe na malengo ya kila miezi 6, lazima uwe na malengo ya robo tatu ya mwaka, lazima uwe na malengo ya kukamilisha mwaka mzima. Tuko sawa? Mtu anayetembea nuruni anakwenda kwa malengo. Mtu ambaye hatembei nuruni anakwenda kwa kubahatisha bahatisha, huwezi kufaulu, uko gizani. Mtu ambaye hujui majira na wakati, uko gizani. Hujui wakati wa kuamka, hujui wakati wa kulala, uko gizani. Mtu ambaye uko nuruni, unajua wakati ukupasao kuamka, wakati ukupasao kulala. Sawa? Unajua wakati wa chai ya asubuhi, unajua wakati wa chakula ya mchana, unajua wakati wa chakula ya usiku. Sawa? Unajua kutembea na muda, kwamba masaa haya mpaka hapa nitafanya hiki na masaa haya mpaka hapa nitafanya hiki, si ndio? Mtu ambaye yuko gizani akiamka asubuhi hajui afanye nini, anapita masaa matatu hajui cha kufanya, si ndio? Yupo tu, yupo yupo tu, saa la kwanza limeisha, yupo yupo tu, dakika 10 zimepita, yupo yupo tu, dakika 20 zimepita, yupo yupo tu, dakika 30 zimepita, yupo yupo tu, saa limepita, yupo yupo tu. Huyu yuko gizani, yuko hiyo. Kitakachotokea, kwa sababu hana cha kufanya, ataenda kwa jirani kupiga story. Akitoka kwa jirani, njaa imeuma, anaenda tafuta chakula. Akitoka kupata kufanya chakula, hana cha kufanya, ataenda kwenye TV. Mchana saa 6 yuko kwenye TV. Saa 4 asubuhi yuko kwenye TV. Saa 2 asubuhi yuko kwenye TV. Mida ya watu, mida ya maombi hana, mida ya kufanya majukumu hana, TV. Kama sio TV, saa 6 kapiga usingizi, kalala. Saa 4 yuko kitandani amelala. Haelewi huyu mtu. Yuko kwenye giza totoro, mtu yuko kwenye giza totoro. Hayuko, hajui masaa ya kulala, hajui masaa ya kuamka, hajui masaa ya majukumu, hajui. Yuko gizani, yuko kwenye giza, kwenye dimbwi la giza totoro. Akili yake haijauishwa. Kama unaishi maisha hayo, na kuonea sana huruma, huwezi kutembea na Mungu, huwezi kufanikiwa. Mnanielewa vizuri? Huwezi kumwona Mungu, huwezi kushinda dhambi. Giza limefunika maisha yako. Ukishika jembe ukienda kulima, hujui muda kutoka shambani. Yaani ana muda maalum. Leo kesho naenda kulima. Sawa, shika jembe kalime. Hajui muda wa kwenda shambani. Leo kaenda saa 2, kesho kaenda saa 3 shamba huko. Alafu kaenda saa 3, saa 6 karudi. Njaa imeuma. Ngoja nikatafute chai. Kaenda asubuhi saa 2, saa 4 anarudi nyumbani kunywa chai. Huyu sahau mafanikio. Kama ni kazi ya kilimo, anajua nitapaswa kuamka saa 10, si ndio? Au saa 11 niwe shambani. Kama nitaamka saa 10, saa 11 ni wapi? Wakati kuna pambazuka nimeshapiga ngo ya maana, si ndio? Tuko sawa? Mpaka inatokeza saa 4 nimeshafanya kazi ya kuonaje? Ya kutosha. Ninavuta gepu mpaka kuja kufikia saa 6, saa 7 njaa inakaa, mpaka natafuta kula chakula, nikiangalia nyuma kazi niliyoifanya inaeleweka. Si ndio? Kama ni mwanafunzi anajua, kama ni mfanyakazi anajua muda fulani mpaka fulani nimefanya kazi ya nini? Ya maana. Tuko sawa? Akili inafanya kazi, yuko bright, akili zake inafanya kazi vizuri na anajua anachokifanya. Ni mtu ambaye anaweza akaweka malengo yake akafanikiwa. Ni mtu ambaye hachezi na dhambi. Angalia Yusufu. Tuko sawa? Anaachiwa kazi na Potifa. Potifa amemnunua kwa pesa. Angeweza kutegea hata nisipofanya, kwani atanifukuza? Amenunua tu. Sasa amenunua.
Walikuwa hawana mikataba ya kulipana pesa kwa mwezi. Amemnunua manake ni mali yake. Kwa hiyo hata ningetegea ni sawa tu, si ndio? Kwa hiyo atanifukuza. Sasa amenunua, mimi si mali yake. Kwa hiyo hata akija kuta sijafanya, atanifanyaje sasa? Mimi si amenunua. Ana hiyo kwa sababu ana nuru ya Bwana. Sio sawa? Potifa akimwachia kazi, anapiga kazi zinaonekana na zinafanikiwa. Sio sawa? Angalii kama yuko utumwani, anapiga kazi maana mpaka mambo yote anafanyaje? Akachukua mambo yote akaweka juu ya nani? Ya Yusufu. Kumbuka amemnunua. Ana uvivu, ana kutegea, yuko spidi kweli, ana nuru ya Bwana ndani. Lakini pamoja na kuchakalika na mambo yote, anaogopa dhambi. Mtu aliyeko nuruni anaiogopa dhambi. Wakati ambako mke wa Potifa alimhitaji kimahusiano, alikataa dhambi. Akasema siwezi kutenda uovu nikamkosa nani?
Mungu.
Mungu. Anashughulika na majukumu yake yote, lakini pia anaiogopa dhambi. Mwenzangu, mimi na wewe, dhambi vipi unaiogopa? Halo? Tuulizane kidogo. Muulize mwenzako, lakini mwambie asikujibu. Mwambie tu jibu mwenyewe. Kila mmoja amgeukie mwenzake. Muulize vipi? Vipi mwenzangu? Dhambi unaiogopa? Muulize tu. Muulize sasa. Mwambie. Wewe muulize tu. Alafu mwambie usinijibu. Jibu utabaki nalo mwenyewe. Mwambie vipi? Dhambi unaiogopa? Sasa muulize tena. Mwambie kama unaiogopa mbona unatenda? Mwambie tu, mwambie, muulize kama unaogopa mbona unatenda kidogo kidogo.
Mm.
Ukiona dhambi kwako ni ngumu kuiacha. Ukiona dhambi kwako hauiogopi. Ukiona dhambi kwako unatenda kidogo kidogo, wewe uko kwenye giza totoro. Uko gizani. Na kama uko gizani, huwezi kuingia mbinguni. Na kama uko gizani, parapanda ikilia, utaachwa. Angalia Yusufu. Hata wakati ambako alipofungwa jela aliaminiwa. Tuko sawa? Mkuu wa gereza akamwamini, akamwamini, si ndio? Alipokwenda kwa mfalme wakati wa kutafasiri ndoto zake, tuko sawa? Aliwekwa juu ya nchi, si ndio? Anasemaje kwenye methali, si ndio? Utajiri na heshima ziko,
Kwangu.
yeye ndiye anampa mtu nini? Heshima. Mungu ndiye anaweza kukupatia nini? Heshima. Kwa sababu nini? Heshima. Mungu anakupa heshima. Vijana mpo? Vijana wa kume mpo? Vijana wengi mlioko hapa maisha yenu ni mabichi, si ndio? Msipoona mbali, lazima muangalie kesho yenu. Amina? Muangalie maisha yenu ya kesho. Na ili ufanikiwe kesho lazima uangalie kwa uanze sasa, ujenge msingi sasa. Amina? Sasa ukiwa na watu ambao hawaeleweki, mara kasema hili, kesho kasema jingine, kesho giza totoro. Mtu ambaye ana nuru akisema liwe hivi, haumbadilishi. Tuko sawa? Kwa sababu anaona kesho, anaona mbali. Mtu anayeona mbali huwa ana msimamo. Tuko sawa? Waangalie watu ambao wana misimamo katika maisha, sio? Ni watu ambao hawatakujaga feli. Tuko sawa? Kwa sababu anaona mbali. Yusufu anapewa kuona njaa ya miaka 3, miaka 7, si ndio? Na shibe ya miaka 7, si ndio? Na anakabidhiwa nchi na mfalme aiendeshe mwenyewe kwa miaka 14, si ndio? Kipindi cha shibe akakusanya nafaka nchi nzima, nchi akalisha taifa la Misri, akalisha na mataifa mbalimbali. Alivyo na akili akakusanya mpaka ndugu zake na jamaa zake, akawaleta karibu aliko, si ndio? Alivyo na akili akawaombea mahali watakapolipa na kuvuna na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ambao unapokuwa umetanda, kile kinachofanyika, Biblia inasema kwamba nchi yako inakuwa ni kama vumbi, juu inakuwa ni kama shaba, si ndio?
Huyu shaba ni kama huo uvuli. Sasa uvuli unaofunika kitu cha chini kisifanyaje? Kisilete matokeo. Tuko sawa? Ngoja niwasomeshe watoto, mwisho wa siku failure. Ngoja nifanye hiyo, ni uvuli, uvuli wa mauti, uvuli wa mauti, uvuli wa mauti unaotokea tu. Kwa hiyo Yesu alikuja kushughulika na vuli za mauti. Waliokaa katika uvuli wa mauti wameona mwangaza mkuu, wameona nuru kuu. Tuko sawa? Yesu anapokuja anaondoa ule uvuli wa nini? Wa mauti. Akiondoa uvuli wa mauti, ina maana mauti imefanyaje? Imekimbia. Lakini kitakachoiondoa mauti kimbie ni kwa sababu mimi na wewe tumetambua tumeishi kwenye maisha ya uvuli wa mauti, na sasa tumeamua kutubu. Dhambi imetusababishia tuishi maisha mbaya ya mpendezi Mungu, na sasa tumeamua kutubu kila mmoja binafsi yake kwamba maisha haya siyataki na ninaamua kutubu. Unapoamua kutubu na kugeuka, kinachotokea ni nini? Yesu anaondoa ile uvuli wa mauti juu ya maisha yako. Umejenga kajumba fulani unakategemea na familia yako, umeenda mahali pale umechukua kamkopo, kale kajumba kanapaswa kufanyaje? Kutaifishwa, si ndio? Uvuli wa mauti. Unaitwa mahali fulani ufanye kazi fulani angalau ya ajira, ujipatie kipato, haifiki mwisho, inaishia njiani. Uvuli wa mauti. Hakuna njia nyingine ya kuondoa uvuli wa mauti kwenye maisha yetu isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Na Yesu Kristo hawezi kuondoa uvuli wa mauti isipokuwa lazima tutambue maisha ya dhambi tuliyokuwa nayo ndiyo sababisho ya kutuingiza kwenye mauti. Sawa? Kwa hiyo tukiamua kutubu na kugeuka kutoka kwa dhambi, tukaacha dhambi, ule uvuli wa balaa na mikosi, mauti vinafanyaje? Vinaondoka. Ukiamua kushikilia dhambi, ukashikilia dhambi fulani kwenye maisha yako, hakuna namna nyingine unaweza ukapambana na uvuli wa mauti kwenye maisha yako. Kwa hiyo ninajaribu kufafanulia ili muweze kujua kwamba dhambi ni mbaya. Sawa? Dhambi inaleta matengano na Mungu. Dhambi inasababisha giza. Dhambi inasababisha uvuli wa mauti. Dhambi inasababisha mauti kwenye maisha yetu. Sawa? Kwa hiyo usiwe na urafiki na kitu kinachoitwa dhambi. Unaelewa na Mungu? Ukiwa na urafiki na kitu kinachoitwa dhambi, umeruhusu giza, umeruhusu uvuli wa mauti, umeruhusu uharibifu kwenye maisha yako. Nuru ya Bwana itaondoka. Unapokubali kutubu na kumaanisha, kinachotokea sasa, nuru ya Bwana itaangaza juu ya maisha yako. Kwenye familia itaangaza, kwenye kazi ya mikono itaangaza. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa? Lazima maisha na mafanikio yako mikononi mwa Mungu kwa ajili yako. Lakini lazima ukubali kutembea na nuru ya Bwana. Na ni vitu vinavyowezekana. Nawafundisha vitu ambavyo nime experience, nimekuwa na uzoefu navyo. Si tu kuwafundisha, nimekuwa na utafiti wa kiroho na wa kimwili na wa kisayansi. Kuangalia kisayansi mambo yanakwendaje, kiroho mambo yanakwendaje, kiuzoefu katika mambo yanakwendaje, na unabaini kujua ukweli. Amina. Mimi nikikusimulia ninavyoendesha maisha yangu na namna ninavyoishi na namna ninavyotembea, huwezi amini. Amina. Lakini nataka nikwambie vitu ni vya kweli na vinawezekana. Haya ninayokufundisha ni ukweli mtupu. Lazima ujue namna ya kutembea nuruni. Ukitembea nuruni, kila kitu kwenye maisha yako kinawezekana na hakuna kitu kitashindikana. Unaenda vizuri? Kila kitu kwako kitafanyaje? Kitawezekana. Kwa sababu unatembea na Bwana wa nuru. Unatembea na nani? Na Bwana wa nuru.